Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman amesema zipo baadhi ya taasisi zimekuwa zikiwanyima haki watumishi wake, ikiwemo kuwafukuza, kusitisha mikataba bila kufuata sheria. Amesema hayo alipofanya ziara katika hospitali ya Global kusikiliza malalamiko ya baadhi ya wafanyakazi kuhusiana na utendaji wao, ambapo waziri huyo amefahamisha kuwa serikali imeweka sheria za utendaji wa sekta binafsi na lazima zifuatwe ili kuepusha migogoro ya kiutendaji.
Kutoa mashirikiano kwetu sisi, mjisikie kwamba mko huru, na kama alivyosema kamishna, atakayekwazwa na lolote kwa ujio wetu huu, basi kama mawasiliano tulivyoyatoa. Na ujio wangu huu kuja hapa ni baada ya kupata malalamiko kwa wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya hapa wakafikwa na hiyo mitihani ya kufukuzwa kazini bila ya sababu yote, na mengine nimeona mimi mwenyewe leo baada ya kufika kwenye uongozi mkuu na kuuliza maswala, tukaangalia na mafaili ya wafanyakazi, tumegundua changamoto zipo na kuna matatizo makubwa. Kwa hiyo mimi naomba nyinyi wafanyakazi pamoja na wenzenu ambao hakuwahi kufika hapa, iwe nyinyi kama ni mabalozi wa kupeleka ujumbe kwa wenzenu kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Tutahakikisha kwamba haki zenu zinapatikana kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu zinavyotuelekeza.
Uongozi wa hospitali hiyo katika maelezo yao kwa naibu waziri umeeleza kuwa wanatekeleza majukumu yao inavyotakiwa.
Kwa hiyo tatizo hilo lipo kwa upande wa nursing department wengi, lakini from the beginning walikosa ajira serikalini, tukawaita sisi, tukawa interview, tukawafanyia training, tukawaambia sasa tunawaajiri. Wakasema sisi tunataka kwa ajira za serikali, is not a private. Kwa hiyo hiyo hali pia itajitokeza, hilo lazima niweke wazi.
Kwa mujibu wa maelezo ya wafanyakazi, wamesema wamekuwa hawana uhakika na ajira zao kutokana na kutoelewa mikataba yao pamoja na kutolipwa mishahara inavyoridhisha. Nasra Khatib, ZBC.